Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri, asema waqad wasafa Allah nafsahu bilhaya'i, Allah amejisifu nafsi yake kuwa na haya. Wa wasafahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamsifu kwa sifa hiyo. Fahuwa alhayyul karim, Allah ni mwingi wa haya mkarimu, kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna Allaha hayyun karimun yastahyi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra, kama tulivyoeleza hadithi kuwa Allah ni mwingi wa haya mkarimu, humuonea haya mja wake anaponyosha mikono kumuomba jambo akamrudisha bila chochote, sufuri. وقالت أم سليم، أم سليم akasema ya Rasul Allah inna Allah la yastahi min alhaqi. Huu ndio utangulizi alioanza nao nani? Ummu Sulaim. Na hapa alikuwa atakuuliza hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, pia mwanamke aoga janaba anapoota? Hili swali aliuliza akaanza na inna Allah la yastahi min alhaq, Allah haoni haya kuisema haki. Sasa ikiwa Mola wetu haoni haya kuisema haki, kwa nini sisi tuone haya kuisema haki? Kama kusema Mola wetu haoni haya kuisema haki, sisi vipi tuone haya kuisema haki? Wa aqarraha ala dhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkiri huyu sahabia katika hili, hakumkataza, akakiri li jambo lililozungumzwa mbele yake. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yastahi min al-haq la ta'tu an-nisaa fi a'jazihinna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah haoni haya katika jambo la haki, msiwajilie wake zenu kwa sehemu ya nyuma. Kakataza ili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala rahimahullah Ibn Qayyim akasema pia wa amma haya'u ar-rabb ta'ala min 'abdihi fadhaka naw'un akhar la tudrikuhu al-afham. Ama haya ya Allah Mola mlezi kumuonea haya mja wake, basi hiyo ni aina nyingine ambayo huwezi kuidiriki kwa fahamu yako, yani namna ya sifa hiyo hakuna anayeweza kuidiriki. Wala tukayifuhu al-uqul, wala sifa hii ya haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala akili haziwezi kuipa namna sifa hii. Fa innahu haya'u karamin wa birrin wa judin wa jalalin, ni haya ya ukarimu na wema na ukarimu na utukufu. Fa innahu tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa haya mkarimu, muonea haya mja wake anaponyosha mikono yake kwake kumregesha sufuri. Wayastahi an yu'adhiba dha shaybatin shabat fil islam, na Allah huona haya kumwadhibu mzee aliyemea mvi katika Uislamu. Kwa usiende kutafuta kiwi bwana, kwenye neema tumia hina tu kata. Kuna wengine hawataki kuonekana kuwa washaanza kumea mvi, sasa utumia nini? Kiwi. Mwaelewa nikisema kiwi, si ile kiwi ya kupiga viatu. Wana kiwi zao, wewe washangaa mtu ashafika umri alofika, nywele zake hazigeuki kabisa nyeupe. Si kwa kuwa yuatia hina, natia kata maa, yule kinyozi mpaka nkuwa rafiki yake kila wiki kuna rangi nyeusi huenda akapakwa ile ili abakie kijana. Hii ni neema kuwa wewe umekuwa mtu mzima katika Uislamu. Allah aona haya kukuadhibu kuwa umekuwa mtu mzima na mvi katika Uislamu. Allah aona haya kukuadhibu katika hali kama ile, pamoja na kuona makosa akusamee, aona haya kumwadhibu mja wake huyu. Na hii ni thabit katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huona haya kumwadhibu dha shaybatin shabat fil islam, amemea mvi katika Uislamu. Wakana Yahya ibn Muadh yaqul subhana man yudhnibu 'abduhu wa yastahyi huwa, Ametakasika yule ambaye mja wake ndiye anayefanya dhambi na Allah ndiye anayeona haya, wakati mja wake ndiye anayefanya dhambi. Wa fi atharin man istaha min Allah istaha Allah minhu, mwenye kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah humuonea haya mja wake kama yule. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. قال الشيخ والله سبحانه وتعالى يحب أسماءه وصفاته، الله يوپenda majina yake na sifa zake. ويحب ظهور آثارها في خلقه، na Allah yuwapenda kudhihiri athari ya sifa zake kwa waja wake. Fa inna dhalika min lawazimi kamali, kwa sababu hilo lalazimiana na ukamilifu wake, ni katika yale lawazim za ukamilifu wake. Fa huwa subhanahu hayyun yuhibbu ahla alhayai, Allah ni mwingi wa haya, awapenda watu wa haya. Tena karimun yuhibbu alkurama, Allah ni mkarimu, awapenda wakarimu. Shakurun yuhibbu shakirin, Allah ni mwingi wa kushukuru na awapenda wenye kushukuru. Muhsinun ni mwema, yuhibbu almuhsinin, awapenda wema. Afuun yuhibbu alafwa wa ahlahu, Allah ni mwingi wa kusamehe na awapenda wale wenye kusamehe na aupenda msamaha. Halimun yuhibbu ahla alhilmi, Allah ni mpole, awapenda wapole. ولمحبته سبحانه لأسمائه وصفاته أمر عباده بموجبها ومقتضاها، na kwa sababu ya Allah kupenda majina yake na sifa zake akawaamrisha waja wake mujib wa yale majina na muktadha wa yale majina, yani bimaana akaamrisha yale ambayo yafanana na sifa zile. Kwa mfano, faamarahum bilhayai walihsani warahmati walkarami walafwu. Allah amewaamrisha waja wake kuwa na haya, kufanya wema, kuwa na huruma, kuwa wakarimu, kuwa na msamaha. Wa ahabbu ibadihi ilayhi man ittasafa bisifati allati yuhibbuha, na wale waja wanaopendeza zaidi kwake yeye ni wale waja wanaosifika na zile sifa ambazo yeye azipenda. Wa abghadhuhum ilayhi man ittasafa bisifati allati yakrahuha, na wanaochukiza zaidi mbele ya Allah ni wale wanaosifika na sifa ambazo Allah azichukia. Wayustathna min dhalika, lakini kuna istithna isipokuwa sifa hizi, man ittasafa bilkibri walazamati waljabarut, kusifika na sifa ya kibri na kujitukuza na ujabari. لأن اتصاف العبد بها ظلم إذ لا تليق به, sababu mja kujipandika sifa hizi ni dhulma, ajidhulumu nafsi yake, halingani yeye na sifa hizi. Hizi sifa zalingana Allah peke yake. Idh la taliqu bihi hadhihi as-sifat wala tahsunu minhu limunafatiha li sifati al-abdi, sababu mja ni dhaifu, ni mdhalilifu kwa Allah. Huwezi wewe mja kujisifu na sifa ya kibri na sifa ya kujiona au sifa ya ujabari. Walitaaddi man ittasafa biha tawrahu wa haddahu, sababu pia yule anayejipandika sifa hizi atakuwa amepita ule mpaka wake, kwa sababu mwanadamu hafiki huko hata awe na kibri. Ana nini cha kumfanyia na kibri? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake lahu al-kibriya, yeye ndiye aliye na sifa ya kibri subhanahu wa ta'ala. Qala walimufaraqatihi maqamahu wa rutbatahu, na sababu hili jambo la kujipandika sifa ya kibri na hizi ujabari na kujitukuza ni kinyume na cheo chake mwanadamu na rutuba yake. Yeye ni mja, rutbatul ubudiyyati wadhul, yeye rutuba yake ni kuwa ni mja wa Allah, ni mdhalilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafai kuwa na kibri. ثم قال الشيخ وقد تكاثرت النصوص في الأمر بالحياء والحث عليه والترغيب فيه، zimekuja nas nyingi katika kuamrisha jambo la haya, kulihimiza. Waaddihi min shu'abil iman, bal kaisabika ni katika vitagaa vya iman. Wa bayani thimarihi alazimati wa atharihi almubaraka, na pia hadithi zimekuja kutuonyesha matunda ya haya mazuri matukufu na athari yake iliyo na baraka. Wa annahu khairun kulluhu, na kuwa haya yote ni khairi, mtu kuwa na haya ni khairi.
ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون شعبة. إيمان inavitagaa 70 na a'laha, cha juu kabisa, qawlu la ilaha illa Allah, ni mtu kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ya chini kabisa, imatatul adha 'ani tariqi, ni kuondoa udhia njiani. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa iman yaingia ndani yake qaul ambayo ni la ilaha illa Allah, na fi'l kitendo ambao ni kuondoa udhia njiani. Na kuondoa udhia njiani yaingia ndani yake kuondoa kila kinachowaudhi watu njiani. Pengine kuna taka, kuna kigai pale, kuna mwiba, na yaingia ndani yake pia imatatul adha an tariqi alma'nawi, ambao ni kuondoa taka katika njia ya watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kukataza watu kutokamana na nini? Na shirk. Sababu kama kuna taka kubwa kabisa njiani ni taka ya shirki na bid'a. Kwa yule anayewaonya watu kutokamana na shirki na bid'a, yule afanye hili jambo la kuondoa udhia njiani, kwa yaingia pia katika hadithi hii, wala hajafanya jambo baya. Kuna watu huona kule kukataza bid'a na uzushi katika dini ni kuingilia mambo ya watu. Bid'a kitu kibaya sana, na ndiyo baridi ya kuwapeleka watu katika nini? Katika shirki na kufuru. Hivi muona kuwa wale walikuwa wakizungumzia zile karamati hizo tulizozitaja, walianza tu wakakurupuka wakaanza kuzitaja, walianza mbali sana, pole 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 pole, mpaka mtu akasema ma fil jubbati illa Allah, hakuna katika hii jubba isipokuwa mimi ni Allah. Ajiita yeye ni Allah, kuwa Allah yuko ndani yake. Hili alikuanza tu hivi hivi tu akaanza kusema, alianza pole pole, bid'a ndogo, watu wasema ndogo, akaongeza akaongeza mpaka akafika kwenye zandaka, kwenye ukafiri. Alianza pole pole. Kwa bid'a ni uchafu watakana usafishwe, uchafu mkubwa sana, umeharibu mambo mengi sana. Wallahu almusta'an. Qala wal haya'u shu'batun min shu'ab al-iman, na haya kitagaa katika vitagaa vya iman. Na haya ni amali ya nini? Ya moyo. Kwa hivyo hapa tuona kuwa imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. وفيهما البخاري ومسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياة. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja alipita akamkuta bwana mmoja katika masahaba wake Ansari, ampa mawaidha ndugu yake, wacha kuwa na haya bwana, wewe una haya sana bwana, kama hivyo usiwe na haya. Kuna watu waambiana hivyo, wewe vipi bwana, mbona una haya sana, wewe una haya bwana, kile una haya bwana, una haya nini bwana, wewe mwanamume bwana, mwanamume haoni haya bwana. Ndio msemo wa kwetu, mwanamume haoni haya, haya ya wanawake bwana. Makosa. Bali ya kila akiona haya muhimize aendelee kuwa na tabia hiyo, ni tabia nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'ahu, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'ahu fa innal hayaa min al-iman, muache endelee kuwa na haya hivyo hivyo, usimkataze, sababu haya ni katika nini? Ni katika iman. Haya ni katika iman, yatakikana mtu awe na haya. وفيهما البخاري ومسلم عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء لا يأتي إلا بخير، وفي لفظ الحياء كله خير. Haya yote ni khairi, haya yote ni khairi. Mahali ambapo sisi tumekatazwa kuona haya ni katika nini? Kutafuta ilmu. Katika kutafuta ilmu usione haya, nenda katafuta ilmu. So kuna baadhi ya watu huona haya kuuliza jambo ambalo lamhusu yeye katika nini? Katika dini yake. Hapa sasa ndio waambie usione haya, sababu inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah haoni haya katika jambo la nini? La haki. Sasa ikiwa ile haya iko katika kutafuta ilmu, sasa haitwi haya, sasa Yaitwa khajal. Khajal. Na khajal ni kule mtu kutofanya lile jambo ambalo la sawa kwa kuchelewa kuwa atasemwa vibaya. Unaona? Yakhjal. Hii si haya. Sababu hapa si mahali pake. Na pia ikampelekea haya kusema uongo. Hii sasa itakuwa ni makosa. Si haya tena hii sasa. Bali ungeona haya kusema uongo. Kwa mfano, umekuja kwa ndugu yako kumtembelea, ukampata yuko nyumbani yuwala, akamwambia karibu tule bwana, na wewe una nini? Una njaa kweli? Akamwambia amin nashiba, shukran. Waona haya kwenda kula hapa, sijakaona kama nakuja kufuata kula mimi hapa na nini, ukaona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? La yajtami'u alhaya ma'a aljuu', sababu utakuwa sema uongo hapa. Mimi nashiba na wasikia njaa, kula. Usikusanye baina vitu viwili kuwa sema wana haya na njaa, kula. Na hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia wale karibuni tuleni, wakasema la sisi, akasema la, njooni mule, isichanganyikane vitu viwili, haya na nini na njaa, kula pale. Kwa hiyo watu wasije wakakoroga. Kuna mambo mengine waweza kuita haya kumbe ni khajal. Kwa mfano, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa sababu mimi naona haya kusimama kumwambia mtu kuwa analifanya ni makosa, hii si haya, hii ni khajal, si haya hii. Sababu haya haikuzuii wewe kufanya khairi. Na ndio maana huwaambia wanafunzi wengine, mwanafunzi aweza kumpata masha Allah yuko vizuri darasani, aendelea vizuri, afanye vizuri, amehifadhi kile alichokihifadhi katika mutun. Ukimwambia sasa wewe utatoa hutuba ya Ijumaa, naona haya kweli. Sasa hiyo kama na shetani. Hiyo si haya. Hiyo si haya. Mtu kuona haya katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni makosa. Hii si haya, hii ni khajal. Haitwi haya. Kwa hivyo tusichanganye baina hivi vitu viwili. Na mara nyingi ukiangalia haya iko katika mali ya vitu ambavyo mtu atakana ajiweke mbali navyo. Weka haya katika sehemu kama ile. Fahamu? Kama kuona haya kuzungumza maneno machafu, kuona haya kutembea mahali ambapo hufai kuonekana, kuona haya kufanya makosa. Hizi ndio haya zinazotakana. Ama katika kutafuta ilmu, la, nenda kakae usome. Usione haya katika kutafuta ilmu. Hapa itakuwa si haya tena, ni shetani anayekudanganya. Wakana alayhi salatu wassalam ashaddu an-nasi hayaan, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na haya zaidi kuliko mtu yoyote. Sasa kuna wengine husema wewe una haya bwana kama mtoto wa kike bwana. Sikiliza haya maneno. ففي الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haya zaidi kuliko mwanamwali yuko chumbani kwake kule. Kuna zamani wakati wa Waarabu walikuwa wakiwekea wanawali sehemu yao hasa ndani ya nyumba, hawatoki toki. Si kama leo mwanamwali hakuna kama ajua kila mahali. Ile aya waqarna fi buyutikunna haifanyiwi kazi kabisa, yuko huku yuko huku. Haya imewatoka wengi katika mabinti, waliyadhu billah, wengi wametokwa na haya. Subhanallah. Angalia Musa alayhi salatu wasalam katika kile kisa cha suratul Qasas, Allah alituelezea alipowasaidia wale watoto wa kike, alipotumwa nenda kamuite huyo bwana nimlipe kile alichowafanyia. Allah sema fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Hapa Allah ausifu mwendo wake tu, hajazungumza. Tamshi ala kule kutembea kwake kwenyewe ni kwa haya, si muelewa? Hajazungumza. Tamshi ala istihya, kutembea kwake tu ni kutembea ambapo kwaonyesha atembea kwa haya. Huyo hajazungumza, kuzungumza kwake kutakuwaje? Ikiwa mwendo wake tu ni wa haya, je, kuzungumza kwake kutakuwaje? Huyo bila shaka kutakuwa ni kwa haya.
Na katika vitu vikubwa vilivyochangia kuwaondoa haya wengi katika mabinti ni ikhtilaf. Hili jambo la kuchanganya baina ya waume na wake, haswa katika mashule hivi na nini. Akaambiwa kuna debate, utasimama pale mbele utasema proposers, opposers, sijui nini, house at large. Kama kharata hakuna kama yeye, maneno marefu kweli kweli. Na ndio hawa sasa kisha kuja kuolewa sasa, Yule mume atafunguliwa ulimi hivi utafikiri nyoka. Pewa maneno kweli kweli, hana haya, amezoea hivyo. Kilichochangia nini? Ni kule kuchanganya changanya sana watoto wa kike na watoto wa kiume mpaka ile haya imemvuka. Ajali, kile anachokisema ajali. Na sisi masha Allah, kwa ajili ya kumsomesha skuli, inshallah iwe wakati sako kwa bako na mtoto wa kiume tutampeleka sisi, tutamweka pale. Nini skuli bwana, inatolewa sumu, haina neno. Fahamu, haina neno ile skuli bwana. Na hii ndio ikawaathiri mpaka baadhi ya mabanato kawa hawajali kabisa kuzungumza mbele ya wanaume, kile wanachokitaka zungumza, mtu hajali kabisa, ile haya imemvuka kabisa. Wallahu almusta'an. Wallahi hali si nzuri. Mtoto wa kike sawa sawa ni abaki katika asili yake kuwa ana haya, mpaka katika kutembea kwake ana haya. Na hii italetwa waqarna fi buyutikunna, walazimiane na majumba yao. Juzi kumefanywa maandamano hapa si kitambo, wakatoka mabinti wangapi ambao ni wanawali, ama watakusema wote wale walitoka pale washaolewa. Hata kama wanaolewa pia bado uko pale pale, lakini tunasema wanawali ambao watakana wawe na haya zaidi, sio hapo? Basi kulipigwa kelele hapo, free free Palestine, free yourselves. Mwanzo anza wewe, harir nafsish, hariri nafsish awalan. Wewe mwenyewe nenda kajifanyie tahrir nafsi yako mwanzo, kabla hujaizungumzia Palestine. Na nyinyi ndiyo sababu nyinyi mwatuonyesha hali ya umma ilivyofikia. Hii ndio hali ya umma. Wewe unaje maandamano wanawake wengi kuliko waume, kuna salama hapo? Si mmeona nyinyi mavideo yalitupwa kila mahali, nani walikuwa wengi? Wanaume walikuwa wale wahuni wahuni tu wengine. Unaona? Hatuita wahuni. Sasa wewe kama uenda maandamano unataka uitweje? Muungwana wewe. Wanaokwenda maandamanoni wahuni tu, hata ukawa shekhe pia muhuni tu wewe. Hata ukawa shekhe ukienda maandamanoni wewe muhuni tu. Nani enda kupiga makelele pale mbele za watu? Wewe nini balai? Mwenye akili timamu enda kupiga kelele? Yaani wakati kama mvuta bangi bwana, ama mlaji marungi. Huna haya bwana, uzumpiga kelele tu. Na wewe uangalie na hata wale mashehe zao wakisimama kuzungumza, wazungumza bila haya. Yaani aweza kuzungumza wanao jambo limezungumza na wanao vioni, wasema tusitume sijui video za wale tutatoma. Si mvutaji bangi wewe nani? Wewe mzima wewe. Tofauti yako wewe na yule mvuta bangi ni nini itakuwa? Mtakwenda sawa tu. Yaani wewe ule muona mtu na akili yake yasema hivyo, ni uhuni tu, uhuni. Sasa huu uhuni huu pia wewe ukiona mabinti wa Kiislamu utaona wako mbele, hebu fikiria wallahi. Allah tusamee, lakini binti anchora bendera ya Palestina kwenye shavu lake, kisha yuko mbele za watu. Maana yake nini? Maana yake ni angalieni, sio nafanya hivi. Ana uchungu bwana. Kama una uchungu kweli, ungejipamba na tabia za Kiislamu, ungefuata maamrisho ya Allah aliyokuambia waqarna fi buyutikunna. Wewe uonaje kama kwa mfano kungetokea rabsha pale, kisha wakaja polisi wakaanza kurusha tear gas, na wewe mwanamume uliyemwacha binti yako ende pale, baba wewe umemwacha binti yako ende pale, au mume umemwacha mke wako ende pale, the youth, ama kaka amwacha dadake ende pale. Sasa ikaanza ile patashika patashika, kumerushwa tear gas, pup, yomi, msikia hivyo yomi, ndo zaanza hizo. Wale wanaume pale watafumkana wale, Sasa fikiria kwa mfano, alafu tutalaumu wale polisi wakaanza kupiga magongo mfano pale. Pigwa gongo wewe. Hanshi kwa binti yako kwenye TV waje kumwona binti yako, pigwa magongo sawa sawa, pigwa mafimbo sawa sawa. Wewe huoni ni udhalilifu aliyojui wafanyiwa bwana? Sasa mkiambiwa haya maandamano hayafai mpaka muelezewe hivyo ndo mtaelewa. Msiwasikilize hao wahuni hao wanaowaambia kwa twendeni tutoke. Wasema ina faida, twasema inayo. Si nasema kama si muhuni nani wewe? Ukisema hivyo wewe wazungumza, watu wazungumza maneno ya kielimu, maulama washazungumza ili jambo kwa sila sawa. Waje kuzungumza maneno ya kihuni bwana. Na nyinyi sikilizeni, mtaona ile maneno yakizungumza yatolewa kihuni tu. Wewe angalia wewe tu, utasikia yale maneno. Waona wazi hata wale ambao wajiita mashekh wageuka pale. Akizungumza maneno yake ayazungumza tofauti. Ageuka kama ni mwanasiasa tu fulani. Yani hakuna tena pale kuzungumza kielimu, kwa sababu kuna elimu gani pale utaizungumza? Watu wakusikilize wewe. Wewe waweza kuzuia akili za watu zimechemka namna ile pale. Turudi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya sana kuliko mwanamwali. Kwa hivyo msituambie usiwe, kwani wewe mwanamke una haya zaidi ya mwanamke? Naona haya zaidi ya mwanamke. Wacha kuwa na haya kama mwanamke, zaidi ndiyo sawa. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallam ashadda hayaan min al-adhra'i fi khidriha, alikuwa na haya zaidi kuliko mwanamwali akiwa ndani ya ile sehemu yake katika nyumba. والحياء في العبد خلق جميل يبعث على اجتناب القبيح. نحايا kwa mja ni tabia nzuri yapendeza, humpelekea mja katika kuyawacha mambo mabaya. Wayamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqqi, na humzuia mtu kufanya taksiri kwa yule mwenye haki. Muona hii haya ndio yamfanya mtu asiseme uongo. Hii haya yamfanya mfanyibiashara akawa mkweli. Hii haya hii yamfanya yule aliyekopa akaona haya kwa yule aliyemkopa akamlipa. Aona haya, nachukua deni kwa uzuri pale, sije nikaharibu jina langu bwana, wacha ndiye nikamlipe. Ile haya ile mpelekea. Hii haya ina mambo mengi mazuri, bali yote ni khairi. Haya hiyo, wallahi lau kama watu wangelikuwa na haya leo watu wangeishi maisha mazuri sana. Hivi wafikiria mtu akiwa na haya aweza kumuibia mwenzake kweli? Ana haya? Hawezi. Aweza kumtukana mwenzake na yeye ana haya? Hawezi. Watu wataishi maisha mazuri lau kama wangejipamba na khuluq ya haya. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى. Kwa hivyo haya ni maneno yamerithiwa kutoka wale waliopita katika mitume wa Allah mpaka wakayadiriki mitume waliokuja baada yao mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa jambo si la kuonewa haya fanya unalotaka. Na maana nyingine, ikiwa huna haya basi fanya unalolitaka, tutakwambia nini na huna haya wewe? Hana haya bwana. Na mpaka leo jamaa akifanya jambo ambalo si la sasa, hana haya bwana. Wewe huna haya bwana. Na kuna wengine hujisifu kuwa yeye hana haya. Unajua mimi sioni haya mimi. Wewe huoni haya? Makosa. Makosa sana. والحديث رواه البخاري أي من لم يستحي صنع ما شاء من الفواحش والمنكرات. Yule asiyekuwa na haya hufanya kile anachotaka katika mambo machafu na maovu. Lianna alhayaa huwa almani'u min fi'liha, kwa sababu haya ndio inomzuia mtu kufanya yale maovu. Au na haya bwana, haya yaweza kufanya mpaka kuna njia fulani uzipiti kweli. Kwa mimi nikipita pale nitaonekana vipi bwana? Jamaa wataona kama mimi katika wale bwana, mimi sipiti pale. Wamwona mtu apita njia nyingine. Haya ndio ile mpelekea huko. Kuwa na haya bwana. La, mimi naona haya bwana jambo fulani, mimi naona haya kitu fulani. Kwa hiyo ile haya ya kubebea wewe katika mambo mengi ya kheri. Na kama ni mfanyabiashara wawa mkweli, huwezi kumdhulumu mtu. Wauza kitu bwana, ukijua kibovu bwana, Hii si ya China, hii ya nini hii? Ya Japani. Kumbe inaitwa China. Wafanyabiashara wengine enda mpaka kule China alafu waambia andika Japani. Kwani wale washindwa? Sio hata kutengezewa tu. Watengezewa Adidas yaitwa Adibas. Yatiwa B. Kisha pale kwenye B pale ndo yabandikwa stika ya bei pale. Sasa hujui iko upande huu kile kitumbo ama kiko upande huu. Kisha wauziwa. Wewe waona umbeba kitu original. Sasa waketi mwisho ile stika ikingoka hivi. Ah, kumbe ilikuwa ni Abibas. Ah, ndio hivyo. Hana haya. Sasa ya reta ingelikuwa pale yokuuzia iwakwambia kuwa hii sio ukweli. Hakwambii. Wewe unampata kweli kweli. Basi yazunguka mtaani wewe na buti zake. Ah, kuketiki. Wa. Kanyaga tope stika intoka. Ah, vipi huko? Ah, mimi niambia ni Adidas. Hivyo watu wafanya ghish. Kwa sababu mtu hana haya atafanya chochote. Sasa huu ni mfano mmoja, yako mingi yafanywe, yako mingi. Mtu akiwa hana haya wallahi aweza kufanya chochote. Hebu angalia hili jambo la haya, mpaka watu wa jahilia wengine walikuwa wakijipamba nalo. Abu Sufyan kabla ya kusilimu alipokwenda kwa Herakl akaulizwa yale maswali ulizwa, wakapangwa nyuma wale wenzake kuwa akisema uongo niambieni uko nyuma ni muongo, hatojua nani alimtaja ikiwa wamuogopa. Akasema kuwa lau kama sikuona kwangu haya kuwa wale wajue nilisema urongo, ningesema uongo siku hiyo, lakini sayuthiruna alayya alkadhib. Tukirudi kule asema, ah, bwana Abu Sufyan, bwana pale ulisema urongo bwana, ulimsingizia Muhammad uongo. Akasema niliona haya kuwa nitaitwa muongo kule nyumbani, kwa hivyo nikazungumza ukweli mtupu. Ndio ukaona pamoja na kuwa alikuwa wakati ule haja silimu, ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni kiongozi wa wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alisema ukweli mtupu. Wasemaje kuhusu nasaba yake? Asema nasaba yake ni bora kuliko sote. Wasemaje kuhusu huyu bwana ashawahi kusema uongo? Asema hawezi, hasemi uongo hata siku moja, ni mkweli. Ah, Abu Sufyan, naam. Na katika ukafiri wake kabla ya kusilimu asema maneno. Wafuasi wake wazidi ama wapungua? Asema wazidi kila siku, kila siku wazidi, hawapungui. Kuna yeyote anayewacha dini yake kwa kuichukia ile dini? Asema la, bali wakishika ile dini hawaiwachi. Awaamrisha nini? Atuamrisha ukweli, atuamrisha kuunganisha kizazi, atuambia tusiabudu masanamu. Kazungumza ukweli mpaka Herakl akamwambia mwisho, ikiwa hayo wanaoyasema kuhusu huyu bwana ni ya kweli, ni hivyo ulivyosema wewe, basi yatatawala mpaka hii ardhi ambayo mimi nyayo zangu ziko juu yake, na lau kama ningelikuwa kwake basi ningemfanya kadha wa kadha. Akaanza kueleza. Tizama Herakl, Abu Sufyan aliona haya kusema uongo mbele yake, lakini leo salala waweza kumwona mtu bwana, ndugu yetu Muislamu pengine mashallah yusali swala tano, na hili swali mimi nishaulizwa mara nyingi na wafanyifanyi biashara, Sheikh bana nina swali, uwaje bwana mtu yuswali tena yuko saful awal bana kila swala, lakini ndio ukifanya naye biashara kufanyia khiana kweli. Sasa angalia wewe wa sababu ya kuwatia watu shaka katika nini? Katika swala. Si swala, lakini inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mbona huyu yake kwa sababu yeye hajaitekeleza vile inavyostahili kutekelezwa, ndio maana haijamkataza. Pengine akiwa pale afikiria nani atampiga rungu baada ya hapo. Hiyo sallallahu akbar, lakini akili yake do yule sijamuibia yule, hayuko hata kwenye ile swala. Sasa hii si sawa kuwa na haya, ndugu yangu Muislamu. Haya ni kheri tupu. Tumalizie. Wa a'zamu alhaya'i wa awjabuhu alhaya'u min Allah azza wa jalla. Na haya iliyo bora kubwa zaidi, iliyowajibu zaidi ni kumuonea haya Allah. ففي الترمذي وغيره عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استحيوا من الله حق الحياء. Muoneni Allah haki ya haya anaostahili kuonewa haya. قالوا قلنا يا رسول الله إنا نستحيي والحمد لله. Sisi tumuonea haya Allah alhamdulillah.
Masahaba wakamjibu, qala laysa dhaka, sio hayo ninayokusudia mimi, walakin alistihya min Allah haqq alhaya, kumuonea haya Allah, haki ya kumuonea haya, an tahfadha ar-ra's wama wa'a, an tahfadha ar-ra's wama wa'a, uhifadhi kichwa chako na vilivyomo kwenye kichwa chako, yani macho yako, ulimi wako, usiangalie isipokuwa kile ambacho ni halali, ukiangalia usitamke isipokuwa kile ambacho ni kheri. Yani kichwa kimebeba hivyo vitu, na masikio usisikie. Unaona, ar-ras wama waa, yaingia ndani yake kila kiungo ambacho kiko kwenye nini, kwenye kichwa, ukitumie katika njia ya sawa. Walbatna wama hawa, na tumbo na vilivyomo ndani yake na vilivyomo vilivyokusanywa pale, bimaana ujizuie kutokamana na uchafu wa zina, na niko upande huu, kutokamana na kula haramu na vinginevyo katika vile vinavyozunguka pale. Tena walbatna wama hawa watadhakkar almaut walbila, na ukumbuke mauti na kuwa utaoza wewe katika kaburi lako. Waman arada alakhirata taraka zinata ad-dunya, na anayetaka akhira atawacha pambo la dunia. Waman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqa alhaya, mwenye kufanya hivyo amemuonea kweli Allah haya, haki ya kuonewa haya. Rawahu Ahmad at-Tirmidhi. قال الشيخ وحفظ الرأس وما وعى يدخل فيه حفظ السمع والبصر واللسان من المحرمات. Kuhifadhi kichwa na vilivyomo vilivyokusanywa kwenye kichwa, wasema ingia ndani yake kuhifadhi kusikia kwako, kuangalia kwako, ulimi wako kutokamana na haramu. Wa hifdhu albatni wama hawa yatadhammanu hifdhu alqalbi an alisrari ala muharramin, na kuhifadhi tumbo na vilivyomo pale vilivyokusanywa ingia ndani yake kuhifadhi moyo kutokamana na kuendelea katika kufanya haramu. Wa hifdha albatni, na kuhifadhi pia tumbo na vile vinavyoingia, isiwe utaingiza haramu katika tumbo lako, katika vinywaji au chakula. Wa hifdha alfarji anil fawahish, pia ingia ndani yake kuhifadhi tupu kutokamana na uchafu. Qala ba'dhum istahi min Allah ala qadri qurbihi minka, muonee haya kwa kadri ya vile alivyo karibu na wewe. Wa khafillaha au khifillaha ala qadri qudratihi alayka, na umuogope Allah kwa kadri vile alivyokuwa na uwezo juu yako. Ikiwa ni kuwa karibu hakuna mfano, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na ikiwa ni kukuweza wewe, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo mahma kan, watakikana umuonee haya, haki ya kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Razaqana Allahu alhaya minhu ووفقنا لتحقيق خشيته في الغيب والشهادة والسر والعلانية آمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.